Hello guys, welcome to the Open Mic Podcast. I'm your host and I'm here with
Mafruti.
Big Baba 037.
Aha.
Ala.
Please.
Bangi wewe.
My God.
Cheki. Majamaa. To our fallen soldier. Raila Amolo Tinga Baba Joey.
Toa kofia kwanza.
Toa kofia.
Oh, respect,
Hata wewe toa
Huwezi
respect,
kofia.
zi mimi
respect. Ah, lakini hiyo ni ya wazee.
Respect, man.
yeye ndo kwa ana introduce.
Hii ni ya wazee ya.
Unajua huwezi sema hizo ni vitu zingine.
To Baba Joey. May his soul rest in peace.
Yeah, champe.
Ah, bana huyo jamaa alitubeba manze.
Nimesikia vibaya personally. I feel hurt. I'm heartbroken.
Gani kwa ulikuwa unamjua personally?
Lakini inani hurt. Unajua like sasa hata elections hazitakuwa exciting.
Azibambi, si ndio?
Hazitabamba.
Ah.
Mimi kwanza nasimama MCA.
Yeah. Wa
Uko hivyo kwetu.
2027 bila Raila jo, hizo kura ni kama ibambi. Ni kama tuko nyingine.
Lakini mchukue kura, mchukue kura.
Uko nayo?
Mimi niko nayo, wewe una.
Ah?
Uko na ID?
Eh. I'm older than you think.
Chukua kura. Unajua msikuwe mko hapa hivi mmekaa tu hapa na hivi vichwa zenu hamna kura.
Sawa, utachukua kura.
Mzee umesema you're older than you think, nikakumbuka bana. Eh, majamaa.
By the way, unajua
Miaka 35 ni real.
kitu Raila amefanya kwa hii Kenya. I don't think like coming generations sijui kama kutakuwa na msee mwingine mwenye atafanya shit huyu msee amefanya.
Hakuna.
But kuna msee mwenye mi najua, mimi personally, si political is a personal view, yeah? Mimi personally niko na my own personal person.
Ah, vaa kofia, vaa kofia.
Ah, si bado tunapay respect.
Yeah. Mbona hujatoa?
Oh.
Mimi personally niko na at least najua kuna some people, some few individuals wanajua, tunajua wanaweza walk the same path.
Nani?
Kama nani?
Ah, DCI ndio DCI ndio.
But I feel like hakuna mtu anaweza chukua hiyo path yenye Raila alichukua kwa sababu
Hakuna mtu ana replace. Tunaweka kwanza hii tunaweka holiday.
Actually, legacy, okay, legacy
what he went through.
Yaani
yake ni unreplaceable, unaona.
Yeah.
sherehe yake tunapiga next generation. Tunaweka Raila Day celebrate jo.
Jua hiyo story hata nimefikiria like sasa the next election. Who will be on the list? Ni akina nani watakuwa kwa hiyo list?
Babu Owino.
List ya nini? President ama
Yeah, the presidential list.
Babu Owino.
Babu Owino bado ni wa kukuja.
Ah, lakini Babu Owino anaweza sumbua.
Kuna tufununu inasema Gavana Sakaja.
Umesikia?
Ai, Sakaja ni wa kukuja.
Sakaja, Sakaja Sakaja.
Wah, sawa basi.
Sakaja ni wa kukam. Watu watakuwa pale ni unajua tu Ruto atakuwa pale. Tukuje nani mwingine?
But hatuwezi kuwa sure.
Matiang'i.
Obviously, vote for that guy. Yeah. I am talking as a sawa basi, huyo hata ni babu yangu
Unatetea nko yako.
Mi sisemi mvotie Matiang'i, but mi nasema choose leader mwenye wewe una feel like huyu leader tukimweka hapa hivi Kenya will grow.
basi. But Matiang'i ako, ukiangalia like hiyo Matiang'i venye amekuwa akirule over those years, he's a straightforward man.
Hatukuwaiba mtihani bwana. Matiang'i lakini ako fiti. Matiang'i ana standards zake.
Eh, ako fiti.
Mi kitu naweza sema
Ni mtu ako na standards.
nyi vote tu. Wewe mtu utavotia kwa sawa.
Okay, lakini nini, elections ni personal opinion yako. Wewe ukifeel leader fulani ana fit, we mpe. But sasa we should focus tusirudie the same mistakes tumekuwa tukimake.
Yeah.
That tuna make vote, then after some time tunakuja tunaanza complain that this leader amefanya hivi, this leader amefanya hivi.
Sasa hiyo shida ya Kenya buda. Sana vote.
Hata we ni Mkenya. You're a Kenyan.
Yeah, I'm a Kenyan but sasa
Yeah. Sasa wote basi ni Wakenya. So to make the wise decisions. But huwezi jua, unajua kishafika huko mbele ni hivyo.
So mi nikauliza, mnaona ni imekuwa fiti hiyo kurush burial ya baba, hata kama ilikuwa wish yake that hiyo
unajua uishi hatuwezi, yani uishi yako bro, hata
Hiyo ni wish yake, so lazima ikue.
manze, huyo mse anafaa akuwe honored. Huyo jamaa
bana
Wewe ulikuwa unataka akae for
anafaa atembezwe kila kaunti,
hata tungepiga sherehe 2
how long?
anafaa atembezwe kila kaunti,
months kila county 47,
Ulikuwa unataka ati 2 months.
kila kaunti.
Si,
kila county.
Kwani baba wa taifa, people's
jameni,
Hey jo.
president.
jameni. But I feel alichukua hiyo like alisema hiyo 72 hours ndio.
Kila county.
Ilikuwa 72. Ndio like isikose a lot of drama, chaos, unaona.
Yeah, juu
Lakini chaos like chaos,
Obviously kama uliona what happened in Nairobi.
yeah, those people are killed and shot dead.
ai, skills ni za Navy Army.
Kuna people who died.
Underwater jo.
Skills ni za Navy Army.
Lakini sasa unajua.
Kuna people by the way who died.
Yeah. Wewe kwa shughuli, unajua
Na wewe ulikuwa umeenda tu kuona like the late.
You don't have to blame those.
Alafu tena wewe pia unakuwa the late.
Haifai kublame mama karau, haifai tena kublame sehemu.
But as much as I try to blame hao makarao, do you people feel like karao anatumia excess force when dealing with normal civilians?
Unajua?
Because hiyo si mara ya kwanza.
Excess force ndio kusema nini buda?
Hiyo si mara ya kwanza. Wewe hata unajua si mara ya kwanza. June 25th.
Au wanafanya kazi yao venye inafaa.
Hata kama sasa si ati sisi ni normal, hatuna weapons.
Ni venye unajua, obviously hata wewe ukienda job kuna siku like uko on the good days alafu kuna on the bad days.
Sasa si uko on the bad days unamuona urarue mse.
Naweza gonga mtu vibaya sana. Hata mimi niko on the
Piga hadi jamaa na rubber bullet.
Piga huyo jamaa malo.
Marungu, we si.
Kata ya kichwa.
mimi okay, unajua hata mimi naweza amka leo and I'm on the worst day, so naweza kurarua ngumi.
Mimi na feel wanatumia excess power.
Si worst day. Unajua pia hapo hivyo unaweza pata ni pressure ya kucontrol your crowd.
So ina depend. Yeah.
Like watu wamejaa, people are misbehaving, wasa wamekata.
Utafanya nini wewe?
Uelewi like wasa wanataka kufungua hiyo mwili like watoe, huwezi elewa.
But according to my knowledge, mi najua hawa sio wanakuanga na hizo mavitu za anti riot control. See, it's not a must watumie live bullet bana kwa
Live bullet jo. Kwanza hapo hivyo fine live bullet bro. Yafaa ma bullet hizo rubber bullet.
Okay, like bullets nayo hazifai.
rubber bullet wakikurarua unashindwa kutembea, hiyo ni sawa.
Iko sawa, una chill tu hapo.
Lakini sasa hiyo stuff ya kutumia live bullet.
Like sasa hizo rubber bullets ni kama sasa pia kama wana shoot them madem yuko na nyash. Wewe huwezi kushoot.
Saa mi wacha ni shoot, ni sawa.
Huwezi shoot msee ako flat rate.
Mi nishajikubali.
Hana mbele wala nyuma, hana mbele.
Mi nishajikubali.
Hiyo ni
Ndio hiyo
But
specific.
story. We were to talk about something today.
Aha.
What was it? When do you find like cheating, like forgiving in cheating? Kuna limit ya kuforgive, like something like that. It was something like that. Do you remember?
We will say this and we will continue saying this.
Uh-huh.
Cheating is not forgivable.
Yeah. Like at what level, but then nimekumbuka, at what level is cheating forgivable?
Hakuna level. Hakuna. According to me hakuna.
And you?
mimi hata nikisikia tu kwa jirani, nisikia tu kwa jirani kuna mtu hivyo.
Ulifanya nini? Ni hivyo.
Haiwezi, ni hivyo tu.
But kuna people like wenye wana forgive cheating.
Wewe.
Unaweza.
Mimi siwezi forgive cheating, but mimi nimesema kuna some people who can.
There are some people juu. Unajua kuna watu wananga ni masimp.
Watu ni malava boy na malava girl huku nje.
Una place ya kuenda. Umekaa hapo unapiga hesabu jo, hata kama amenitoka lakini amenicheat, lakini sasa nikiachana naye naenda wapi?
But unajua mi nishai forgive cheating.
Ulikuwa desperate.
I wasn't desperate. Ni out of love. Ah?
Oh, utateseka.
Ulibant.
It was once.
Nani yule champe fulani kwa namjua?
Wewe kuna mtu unajua wewe nyamaza.
Ele.
Lakini we imagine hiyo fact ya msee alitoka kwa relationship huko, wewe unampea kila kitu unaweza mpea.
Amesema alikuwa anakaa humble jo.
But hadi anatoka, anaenda kutafuta comfort kwa msee mwingine. Huyo ni jamaa anaweza kuua.
But sasa tufanye hivi. Imagine you're in this situation.
Nakupigia.
Unapenda dem sasa wewe, unapenda dem, si ndio? Mnapendana.
Kabisa.
Amekupata wewe una cheat.
Mimi kama ni
Sasa ndio mimi nikipenda msichana siwezi cheat.
Na bado you still want that. Nimesema amekupata.
mimi amenipata, itabidi tu amenisamea juu.
Ndajitetea.
Lakini
Na utataka kusamehe, si ndio?
Si ndio? Mimi naye itabidi.
mimi itabidi amenisamea.
Then why can't you forgive that the other person?
Hapa haiwezi.
Aya, inafaa ikuwe one way.
Ai.
Haifai kujia.
Mimi naweza kusamehea lakini wewe usinisamehe.
Lakini cheating is not forgivable. Don't cheat. That is the point.
Okay, mimi unaweza nisamehea lakini wewe usinisamehe.
Haiwezi.
We cheat chini ya maji.
Watu kwa kusamehewa kwanza.
Lakini cheat usipatikane.
We chukua na
Haya.
Kama una cheat, cheat usipatikane.
skills. Skills.
Okay.
Cheat usipatikane. Haya. Hii stuff yetu ya our legend.
Stuff gani bro?
Hii burial yetu ya burial yetu na legend wetu
Tunaweza kumea kitambi.
Aha.
imekuja na controversy mingi. So inapata hadi sometimes ma artist wanatumia hii platform gain views.
Si ndio?
So juzi nimekuwa naona video fulani, content creator fulani akisema as much as to wase wana create these tributes and everything, si lazima mu mention that tukienda hivi nikisha post come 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 uone, come uone, come uone. Like tribute inafaa ikuwe something that it is honored, ama it's something that you must come to my YouTube channel kuona.
Sasa tribute hafai kuwa aje? Wewe kisha tuseme wewe ni msanii. Najua si msanii, but nasema wewe ni
Kwa
Labda yeye ni
for
talent,
msanii.
example, wewe
niko na talent.
Wengine.
zimba.
And the road of Mexico.
For example, kama ni tribute una make tribute.
No,
Mhm.
Just make it. Si lazima tuambie, oh, sijui, oh, nimefanya hii, nimefanya hii. Wanna make toa kwa roho yako, huyu msee amekufanyia nini?
Itoe kwa roho yako.
Like make tribute. Tuseme for example, mimi ni najua mimi ni msanii.
Mhm.
Niki make tribute,
Msanii sawa, eh.
eh, mimi ni msanii. Niki make tribute, sita make like niambie wasee, oya oya, nime make tribute sijui nini, kuja muone hivi. Zi. Yani wacha wenyewe wasee wenyewe wa find out yenyewe kitu mimi mwenyewe nimeunda. Unacheki?
Lakini unajua, hebu tuanze like tuangalie kwa those people wenye wametoa tribute kwa the late, like most of them honestly kwangu mimi hazi make sense kwa sababu wamerush into kutoa hizo tribute, unaona?
views.
Ah, iko sawa tu.
Okay, for views, yeah, inaeleweka.
Iko sawa tu.
Hapana, haiko
Sawa.
Hii ni platform ya kuomoka mse.
sawa.
Pata chance ya kuomoka, pita nayo.
Unaamka nayo one time. Iko tu sawa.
But zingine hazikuwa genuine.
But sasa tribute inafaa ikuwe genuine.
Unaona tu this person is inafaa kuwa genuine.
Tribute inafaa itoke kwa roho.
Ndio maana inaitwa tribute. Si like for views.
I mean nilikuwa na mafruti hapo chuo fulani hapo hivyo.
Eh.
Mafruti anakonga mori wangu, so aiona hii. Si ati wewe una post tu hapo hivyo juu hata.
Eh, bana, wala wewe hata hujui mzee amekuwa anakaa aje, hujui. Wewe umesikia tu. Unaanza kutuambia hapa.
Juu watu wamesema, we pia unataka ku.
Juu hata amesema. Alafu umeona ako na wasee wengi, mafans ni wengi, sasa unaona
Hey, buda hapo kwa mafans bana. Hey, majamaa, I love the love that these people from Migori have for that guy.
bana usikia.
Ama jamaa alikuja na matipa.
Niliona by the way
Waliingia matanga na tipa.
Hey,
Na si tipa moja.
mingi na walikuwa wengi.
Walikuwa wengi msee.
lakini msee bana ndio
Like wamekaa tu nyuma. But it was kind of risky ukiangalia.
Azi, but sasa ni love.
Lakini kuna wenye waliumia.
Tutafika, tutafika no matter the means.
Unajua, unaona venye watu walikuwa wengi wengi hivyo wakikuja na machipa and stuff. Kuna wenye walipata accidents na hizo tu.
si ni lazima tu like huwezi kuwa uko high on drugs, uko sijui nini, unaendesha gari, like situation vitu kaa hizo obviously zina happen.
Unaendesha gari, unaendesha pikipiki. Okay.
They do happen.
But kuna statement fulani one relative of Raila said that we never showed this guy love.
But kuwa safe.
Ai.
Especially sisi, yeah, sisi Gen Zs.
Her sister, Gen Zs.
Hatukuonyesha huyu jamaa love when alikuwa alive. Eh. Hadi akaisema that tuta regret time ataenda.
Wacha rest kwanza.
The sister ndiye alisema.
Yeah. Tuta regret time ataenda. We will deeply regret losing such a leader. And I also feel that pia sisi tulikuwa tunampea pressure mingi, but that guy really
Ah, azi.
Tulikuwa harsh.
tulikuwa harsh, but
But on the other side ukiangalia what she said, it is true. Kwa sababu
yeah, ni ukweli.
Eh, ingekuwa hatujatokea fiti vile nafaa, si ndio?
the Gen Zs, hiyo time hata like when he was alive, people are like, "Ah, huyu ashughulike na mambo yake," unaona, like he's getting old.
Eh, we getting old sijui nini.
Now he's dead, now everyone is like, "Oh," unaona, kila mtu anaomboleza.
But champe ni champe tu. Hata kama alikuwa mnasema kwa
Legend of the people.
But ni venye wanasema lose something, ukilose something ndio unajua like the importance of that something.
ah, mse tuweke holiday. Eh, sasa sijui tutakaje hii Kenya.
Hiyo siku tu yenyewe tu ilikuwa holiday. Mimi sijui venye our president will decide, lakini lazima apewe, lazima either waweke kwa siku ya birthday yake ama siku ya kwenda yake.
Ah, hiyo lazima ikuwe holiday bro. Waeke tu hii Friday imeisha hii juzi. Iko tu hiyo tu.
Waiweke ikuwe tu Raila Day.
Raila Day. Eh.
Huyo jamaa ametubeba politically.
Hiyo tu ndio baki. Unajua hiyo hizo sijui Moi Day walitoanga, Moi Day ilitolewa, kuje gani nyingine ilitolewa. Kuna maholiday zilitolewa hapo za ufala.
But me,
Sasa tokea tu Raila peke yake, Raila Day. Hiyo tu.
I was thinking venye alikufa wangetengeneza a statue yake, like wamkaushe tu, like yeye personally, how
Ah, hiyo lazima iundwe hiyo.
There's a certain
they did to the dad, like wamkaushe tu and unaona, yeah.
Oh, like
Nani yule alikaushwa? Kuna this president mwenye alikaushwa ni Kenyatta.
Kenyatta. Kenyatta.
I think wangemkausha.
ai,
Kenyatta ndo alikausha.
Wangemkausha alafu
Unless kama ni story tulikuwa tunapiga tukiwa wadogo, lakini najua Kenyatta ndo alimkausha.
wale walimkausha.
haikuwa jaba.
Sasa sijui.
Ah, zi.
Jaba za tukiwa watoi zilikuwa mingi. Ona kumbuka kwamba ukivaa red mvua ikinyesha utapigwa radi.
But I think walimkausha. Utapigwa na radi. Yo.
Eh. Sasa unaona Kuna huyu Moses Kuria. Moses Kuria anadai kufile petition kwa Education CS hadi wa change jina ya TUK iitwe Raila
Ikwe.
Ah, zi.
Odinga Technical University.
Zi, hapana. Acha tu kibaki tu.
But ni mzuri ku mention at least hata
Mbona? But at least wakiibadilisha,
Zi.
waeke
wana legend.
Mbona si ujenge wajenge tu shule ingine alafu iandikwe Raila University ama Raila sijui shit.
public finances zitaenda huko. Sahii pesa zitakuwa tunafaa kufanya vitu zingine,
Hapana, acha tu wajenge chuo ingine kama like Kitale haina hata university.
so I change Kitale Poly kwa university.
Haina sasa una expect aje
Kitale haina university.
Sasa okay, unajua wacha
Kitale kwenda university? Like it's a small town.
Kitale sasa, ai wewe unalinganisha Kitale cha
unajua,
Can you compare Kitale na Kakamega?
ufala. Ai.
lakini Kitale imegrow kushinda Kakamega wewe.
Kitale imegrow.
It's small.
Ai,
Lakini siko karibu na Eldoret.
waje Kitale.
So Eldoret kuna university, kuna colleges.
Kitale imegrow. Kitale kuna business opportunities mingi kushinda Kakamega.
Walai,
Eh. Kitale has why ujiulize mbona kuna Wakikuyu wengi Kitale kushinda Kakamega.
maybe I should travel more.
Biashara.
Biz, unajua Mkikuyu ni biz tu. Kitale has grown, Kitale imegrow, lakini haina university. They are planning. Sasa university wana plan ndio hata weke Raila basi.
But sasa unaona hapo kwa ku create universities, meta sioni wakitengeneza university ingine. Currently, the Ministry of Finance will declare that some few months ago will declare that sahi government haina funds za kufund university students. So inabidi sisi university students tunaanza kutegemea kwa mfuko ya mapero. Na back then tulia, sasa ndio, yes, ndio management ni mbaya.
Hizo do ziko tu, ni management ndio mbaya.
Sasa management iwekwe kwa kutengeneza shule ingine na inaweza fund current universities na technical universities. Unaona? So hiyo stuff, hiyo pesa ya kutengeneza wa develop tu hiyo pesa waweke kwa shule zenye ziko. Because currently most university and technical university students wanaumia bana.
Eh, vibaya jo.
Wanaumia sana.
HELB imepunguzwa, ina delay.
Hata iko kweli. Hiyo help.
But kuna watu wanakula.
Yeah.
Kuna
Eh, afata ikuwe help, si help.
Help.
Eh, ni usaidizi.
Kusaidia wanafunzi. Lakini hapana, help. Iko tu sawa.
bureau ni bureau, si people.
People. Hebu tuambie sasa ingekuwa help alafu ingekuwa in full.
Eh, si ni help tu.
Help tu for help.
Higher education
Higher education of help.
Wow.
loans people
What?
Eh, learns people.
Okay.
maband. Lakini sasa hiyo do ingekuwa ina support current technical nini, na tungekuwa mbali bana.
Help iko fiti.
Joyo story.
Do.
Currently most sahi unapata student amemaliza high school, but sasa hakuna venye anaweza join cause ana current funds, shule inadai tu do yote ndo join.
Hata nilikuwa naona PS alikuwa anasema like ukishamaliza hivi chuo hizo sati zako unaziendea kwa, ilikuwa anasema sub county ama juu nini.
Hata si story na ati sijui funds ama.
Hauchukui kwa shule sasa.
Unafaa kuendea shule.
Zi, alikuwa anataka like unajua saa shule kwa hujamaliza fee huwezi pewa.
Sasa unaenda kwa
Oh.
Ina eh.
But sahi they are kuna hii motion ilipitishwa, like you can just go for them. Like it's free, like just go hata kama kuna balance ama nini, just go for them.
Eh. Wewe endea yako
shule gani nitakupea?
Watu walipewa.
nani?
Gani?
Nani alipewa?
My former school.
High
I can't say the
Shule gani?
school, si ndio?
name, but high school.
High school. Ah, high school ni sawa. High school unaweza pewa.
Huwezi pewa.
High school unaweza pewa.
Huwezi pewa.
Unapewa.
Huwezi.
Okay.
Sahii shule mingi zina run out of debt. Zina run tu juu. Eh, gava alipunguza do, sijui nini.
Kuna kitu niliona juzi, who saw it? Ya Duale being roasted. Ama you're not that political.
Ay, we are political lakini hiyo tukuona tabu.
Ah,
Duale was roasted, like I think it was a inaitwa aje hii yenye mnakaa chini mnaongeleshwa, like unaulizwa hii pesa ulitumia aje na aje na aje. Alafu there's this Kisii guy ako pia tuna cheo huko ndani. He was telling Duale how inhuman he is, venye ako ruthless, venye like he's so corrupt, lively. It was even on the TV, like ilikuwa shown. Nyi mnafeel aje about Duale?
siko tu sawa. Duale ni msana pia anapenda mbwembwe.
Me for the longest time I feel like Duale is a corrupt man, like the worst.
Aona as obvious ni corrupt.
Like sana.
Sana. Obviously corrupt. Lakini pia umse pia afai aambiwe tu hapo hivyo nini.
My own side of view ni
Amekula sana kwa hiyo government, anafaa tu atoke, mimi naona.
okay. My own side of view ni all politicians, all Kenyans, we are corrupt.
Ah, but hapana, like corrupt. Yeah. But unajua sasa ya Duale iko.
We run on corruption mafruti. Mimi nikidai nikuje nipe job. Na test pia nadai job. Msata kujenga matunda mingi ndio utajua venye tunacheza na sisi mostly.
Eh, Tesa anakuja pale anajifanya bana
So like tumegrow kwa
But
gangster, anakuja
society yenyewe tuna embrace
unajua, but sasa yake ina
seti.
corruption, una get. But as much as that is concerned, a political leader hafai kuwa that corrupt, bwana.
Yes, sasa that corrupt.
Sisi tunalipa tax, but sasa politician anadai kula doo yote.
Ndio hata hiyo tu lazima utakuwa corrupt juu.
Yake iko so much. But it's fine.
Mseme hivyo pia yeye, wewe pia tukikuweka hapo utakuwa tu hivyo.
Money changes man.
Sitakuwa corrupt.
For sure.
Nataka kusimama MCA wapi?
Ina depend. Hata nikiwa corrupt mtajua. Kwani mtajua aje?
Ai, najua.
Eh. Unaweka hapo.
Na nikiamua kucheza chini ya maji.
I once saw budget ya a certain road, sihitaji, a certain road in Bungoma County.
Unaweka hapo
Wali budget for 3 meters, waka budget 1 million shillings. How can you repair a road for in 3 meters una budget 1 million? As in, kwani wanatengeneza nini?
How many million?
1 million shillings.
That's a lot.
That's a correct figure.
3 meters. 3 meters.
3 meters, 1 million shillings.
Like 3 meters natoshana from wapi to wapi?
Bed sita buda.
3 meters hata mlango ni mlango na nusu.
Wa?
But kuirepair, okay, unajua wakisema unairepair, meaning hauirepair yote.
Bed sita.
Wana repair pothole iko hapo.
Yeah. But for 1 million.
Ah, Bungoma.
Kidogo hapo amecheza.
Unajua shida ya Bungoma ni watu brains pia zinawasumbuanga.
Hajasema place.
Amesema
Ah, nimetaja place.
Umetaja?
tu road in Bungoma.
Nimetaja place lakini sijataja ni road gani.
Okay.
Sasa ya road juu yeye pia anajua anka yake alikuwa kwa deal.
So the MP there should
Sasa wewe pia ulikuwa hapo ndani.
Ah, mimi sasa naweza sema na nilikuwa.
Wewe ulijua aje?
Okay, I follow mimi ni mse political.
But shida inakuwa tu moja. Hiyo do iko like hata mimi nikipewa hii do, tuseme tu ati yafaa nijenge hii road, tuseme hii road ya tuseme tu kurepair road ya kwenda Kisumu from Kakamega. Utapigwa budget ingine hapo bro.
Azi sasa unajua shida inakuanga hivi, shida inakuanga hivi.
Wewe unaona tu hii ni place ya kutoka kwa block.
But lazima uongeze pesa.
Shida inakuanga hivi, mimi ndio MCA. Sasa ama acha niseme mimi ndio village elder, then wewe ni MCA, then wewe ni MP, then there's a governor, eh? So mimi kama MCA, mimi kama village elder, kuna do nataka nikule kwa hiyo deal, eh. So nitaweka budget fulani.
Lazima tu ukue.
So pia wewe kama MCA utapiga hesabu pia ukule.
Lazima nitakula.
So unaongeza figure yako.
So unaona price inaongezeka.
So pia MP anaongeza figure yake. So governor pia atapiga hesabu pia aongeze figure yake. So that's where we fail as a country.
Kwani na contractor?
Yeah.
Na sijaweka contractor.
Sasa unaona pia.
Sasa pia governor atasunda contractor, pia contractor yake
Pesa
Mimi naona
pesa.
lazima,
government yafaa tu like government yenyewe ishughulike. Kama nasema hii road yafaa nini?
but kwa hiyo government lazima ipitie through people.
But as much as sasa unaona kwa hiyo government inafaa shughulike ni hii, most of us campus students hatupati hiyo ability ya kupata majob. So most people kwa hizo job za kuuza ma contracts and everything ni wasee wazee wazee. So una get. Sisi unajua mimi najua mimi nikipata contract ya pahali fulani mimi lazima nipige mboka yangu safi.
Eh.
Hadi nyinyi mkitembea unasema, "Eh, huyu jamaa alipiga mboka safi, lazima tumrecommend." Basa wale wasee wazee haitawasaidia, una get. So wanatend, ah, acha mimi nitengeneze pesa. Unaona?
Mimi naona tu government like mi story ati oh sijui pesa. Hata mimi naona ni story ya ati pesa wanapeana sijui kwa constituency sijui nini county, watu hizo ufala.
Mbona?
Sasa pesa wape nani?
Acha tu gava yenyewe like usipee msee ati huyu msee adisburse hii do.
Unataka wape directly kwa mtu.
Wacha tu gava yenyewe
So unasema gava ikuwe na
Watafanya aje?
from
contractor so specific.
si specific wenyewe shughulike tu.
How?
Mi ukipea
Sasa nani?
Nani? Government ni people.
Wanataka gavana mwenyewe akuja atengeneze barabara?
The government is the
acha president mwenyewe
Lazima kuwe
people.
akuje bana.
na other medias.
Eh? Bado tukupatie 60 ati kwanza budget za county kwa pesa mingi. Bado tukupatie hiyo do wewe tu tukupatie do ati hii do ni kufanya hivi kufanya hivi. Wacha si wenyewe tufanye.
The people are the government. So lazima ipitie tu kwa watu.
Sio tupe governor sijui bilioni ngapi, alafu governor mwenyewe anapiga hesabu hii pesa yote iende kwa wananchi. Haiwezi. Haiwezi. Government, mimi na watu government yenyewe acha Hawa si wa finance wenyewe, wacha tu wakisema wanataka kujenga wasi place fulani, wasikupatie do.
But venye hao wameamua.
Wacha do itoke direct kuja tu hapo hivi anze kujenga jenga.
Wafanye aje? How? Itatoka tu kwa government, like ikuje tu kwa hospitali aje? How?
Si wanaanza tu like hiyo si ni gava.
Lazima ipitie people, like kuna some people ita go through na those people ndio wenye wanakula.
Hawa watu hatutaki ipite.
Hao ndio wase wanakula do.
Afaa tu wagava wenyewe shughulike.
Unajua mafruti hakuna siku mimi ndawahi kupea deal yenye ni deal ya one so 100K na wewe ulipe upeane kwa 100K. Wewe pia utaenda ubagain.
Sisi hiyo ndio hatutaki.
Obviously utabagain.
Taka tu Ruto mwenyewe ashughulike na hiyo stuff.
Sasa Ruto atakuja huko chini Bukembe atengeneze barabara.
Ako na a lot of things to do.
Eh? Wacha tu afanye.
Yeye ni leader of a nation, not a leader of a constituency.
Yeah, not
Wacha tu basi wa finance wewe wenyewe tu wajue hesabu watafanya.
Sasa shida ndiyo hiyo.
Lakini wasipee msee do.
lazima atumie watu. That is the point.
Okay, mi issue yangu ni hii, we should change the people in office. So come 2027 bana majamaa.
Hata tukikuweka wewe, hata
Okay,
Bado
tukiweka wewe,
sisikie.
atakuwa corrupt.
tukiweka wewe, utakuwa corrupt, bro.
Maganji lakini
Pesa inabadilisha kila mtu.
Juu wewe yuje mimi nakutambua wewe. Aya, mimi nimekuja hapo, umepewa deal kama ya 20M. Piga hesabu bana. Hii 20M yafaa tu ati yote, wewe imagine 20M uspend yote alafu utoke zero.
Amina
Huh?
Hauwezi.
for the people.
Hauwezi.
Ati for the people, ama for you.
Sitatengeneza barabara lakini akwenda kwangu.
Sikia sasa, so no, you're being selfish. Sio sasa si for the people, for you.
Sasa unaona issue ndio hiyo sasa. Like issue ni hii, we always run on
Hata tu change leaders bana. Yafaa tu
Hata tukiwa change hatuwezi change mindset yao. Juu mtu anafikirianga tu nikishapata pesa, nataka nifanye hii for me.
mimi kitu naona sasa tujaribu. Sio tujaribu Gen Z leaders. Tuone kama na make sense.
So
Juu hao za ai hao make sense.
But sasa hapo kidogo tutaumia.
Gen Z iko sawa. Tutapiga tu sherehe na kazi inasonga.
So unasikia sasa umeweka nini ndani sherehe?
Sherehe. Wewe bora umepiga sherehe uko umamkia, wewe unapiga sherehe leo unajua kesho niko shughuli.
Kazi itasonga hadi na uko kwa sherehe.
Nacheki.
Inaweza kweli?
Naweza.
Unajua kuna mtu anaweza amua alewe from Monday to Monday na atafanyaje kazi?
Mimi kitu naona tujaribu Gen Z leaders.
ai, kuna watu wanaelewa Monday to Monday, mauji buddies na chai buddies.
Tujaribu. Hii story za ati mtu ako 60 years.
Ai,
Unaendea uji jioni, asubuhi utaamkaje?
ai, ai, unaamka tena riski, unaamka hata before wase wengine.
But sasa si kila mtu, unaona sasa wewe unaweza amka, mtu mwingine hataamka.
Sasa kama unajua huwezi amka usikunywe.
Na sasa na anataka kukunywa,
How can you be
Sasa hiyo ni shida yake.
addiction.
unakuwaje 60 years unasimama MCA? Aje.
Sasa shida ikwangi hii that uko 60 years na unataka uwe MCA. Shida ni hii, as a citizens tuna tend kuvotia huyu jamaa juu tu msee amewahi kuwa kwa kiti, so msee amewahi
60 years. Amewekewa machwani chwani.
huyu mjamaa ukikosa mahindi anaendanga anakupea gorogoro mbili.
Sasa unaona venye mmefikiria hivyo like kati sijui unaweza amka, venye umesema unaweza amka si in the morning you go to work. Kuna this guy we lost, anaitwa Kimani Mbugua. Do you know the guy?
Yeah.
Right, tunamjua.
Unafikiria like
Huyu msee aliwahi ni inspire ni kuwa journalist hapo nyuma.
hata mimi like hapo kitambo like nikiwa primary I used to see that guy on TV and I'm like, he's good, he's good. Alafu kidogo kidogo nakuja naona kijana ameangamia kwa mihadarati.
Okay, like issue si mihadarati, issue ni mental health.
Mental, yeah.
Although most people wanadhaningi msee akichizi ni madawa and
Yeah.
Mada, hiyo ndio shida sana nafikiria.
everything, but literally kwangi madawa.
Na hii mental health, like how can it be helped?
Hiyo kitu inaweza saidia tu ni
You see rehab obviously kwa sababu he was taken to rehab but
hiyo kwa rehab.
But sasa unajua kitu ilimuua si ati ilikuwa hiyo rehab.
haikuwork.
Kitu na story na mental
Ah, si rehab.
At first alikuwa declared brain dead.
health.
Nani? Kimani.
Kimani alikuwa declared, oh, na compare na confuse na Shalkido.
Unamcompare na you guy.
Oh.
Bro, Shalkido rest in peace kwanza ndio niongelee story.
Manze huyo jamaa alitubeba 2019 hapo nyuma, Magengeton.
Achana hasa naimba hizi vitu za ufala ufala hizi sijui mabanton hizi.
Ji.
But kila mtu na taste yake ya
Lakini
Za ujinga
music.
Gengeton ilikuwa on.
buda. Gengeton, huwezi linganisha Gengeton na Arbantone.
Arbantone iko fiti.
Arbantone ni ufala juu hawa wasee wamechukua beat ya
Ah, Gengeton ilikuwa fiti.
Sasa mlikuwa mnataka zile za kudance za kutingika hadi
mse. Wewe sikiza, wewe sikia kwanza.
Unajua
Hizi
unapanda kiti.
Tesa anajitetea juu hana kitu ya kutingiza.
mwanza kudonjo donjo.
Ni sawa.
Wewe sikiza kwanza. Umechukua beat ya msee, umeanza kuimba ujinga hapo.
Aha. Lakini tukae honest, nyi mnataka ile kutingisha mtu anapanda kiti,
Arbantone. Okay like
Ai, Gengeton bana wewe.
anatingisha like sikuwa na find vibe in those songs.
me I will always feel Gengetone is above Arbantone.
Yeah. Ai, Gengetone bana ni ngori.
Hebu nipe song moja yenye unajua ya Gengetone.
Ai bana, Lambalolo.
Oh my God.
Ai,
Sikia hata the word. Namba.
Peke Jeng, Wakiridho.
Sikia. Oh my God.